Anaitwa Zuena Mohamed maarufu kwa jina la Shilole, mwanadada aliyejizolea umaarufu tangu enzi hizo akiwa ni muigizaji wa Bongo Movie, na baadaye akahamia katika tasnia ya muziki, akafanikiwa kutoa ngoma kadhaa zilizofanya vizuri. Hata hivyo hakuishia hapo, Shilole aliingia katika ulimwengu wa siasa akiwa ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mwaka 2025 Zuena alionyesha nia ya kutaka kuwa mbunge, hatua iliyompelekea kugombea ubunge wa viti maalum huko Igunga. Hata hivyo haikuwa bahati kwa upande wake, hakufanikiwa kupata. Tarehe 29 Oktoba 2025 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu hapa nchini Tanzania, ambapo wananchi walikuwa wakiwachagua wabunge, madiwani pamoja na rais wa kuitumikia nchi ya Tanzania. Uchaguzi huo ulikumbwa na kadhia tofauti tofauti, hali iliyopelekea vurugu za hapa na pale. Baadhi ya mali za watu ziliharibiwa, baadhi ya watu walipoteza maisha kutokana na vurugu hizo. Katika mali zilizoharibiwa zilikuwepo za Shilole. Shilole mbali na kila kitu anachokifanya, lakini pia ni mama ntilie aliyejizolea umaarufu mkubwa tu hapa nchini Tanzania, akiwa anamiliki mgahawa wa Shishi Food. Kwa hapa Dar es Salaam, mgahawa huo ulikuwa unapatikana Kijitonyama. Kutokana na vurugu zilizotokea siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba, mgahawa wa Shishi Food waandamanaji walifika na kuchoma moto. Kila kitu kiliteketea, kila kitu, kama unavyoweza kuona katika picha hii. Hata hivyo maisha yaliendelea. Tulimwona Shilole akitumbuiza katika siku ya kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Shilole alionekana ni mtu mwenye furaha, yupo kawaida, akiendelea na kazi yake ya muziki, kutumbuiza mbele ya waheshimiwa wale walioalikwa eneo lile ulipofanyika uapisho wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Watanzania wengi walitamani kumsikia Shilole anasemaje, ana kipi cha kuongea baada ya waandamanaji kufanya vurugu kwenye mgahawa wake na kuuteketeza kabisa. Moyoni anawaza nini? Sasa hatimaye leo tarehe 5 Novemba 2025 kupitia ukurasa rasmi wa Shilole wa Instagram ameandika ujumbe wake kwa taifa. Akaanza na salamu. Kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikwa na misiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Kurudishana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni mhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaoonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumdhuru mtu, nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoiamini kupitia chama changu CCM. Lakini je, wale wasio na chama walioumizwa je? Nani anawatetea? Hili linaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hivyo, wakati huu si muda wa kutafutana mchawi wala kushindana kutupiana lawama. Ni wakati wa busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu, huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku uhai, basi ninaamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Naiombea nchi yangu na muombea rais wangu Mama Samia pamoja na serikali yake katika kuendeleza awamu ya 6 katika kipindi chake cha pili, kwani ninaamini kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo kwa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu, na mimi sitarudi nyuma katu. Nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi ya chama changu CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyopata. Ninashauri tusimamie katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna mlivyojisikia baada ya habari zile. Asanteni kwa kujali.
Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah. Tuchague amani, tuchague umoja, tuchague busara. Mungu ibariki Tanzania. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo ameandika mwanadada Shilole. Ujumbe mrefu kabisa ukiwa na maneno mazito yenye kugusa hisia. Mpendwa mtazamaji wa Wasafi Media, una lipi la kuzungumza baada ya ujumbe huu wa Shilole? Mimi naitwa Nizia Morris, asante kwa kuichagua Wasafi Media.